Pole tu hapo wenyewe. Makombe yao yote matatu tukiwapa kiatu cha Sakho tunadai na change. Makombe yao yote kuanzia ule ushindi waliochukua ambao wangao FA, kombe la ligi, tukiwapa kiatu cha Sakho tunawadai change. Lile goli la Sakho anafunga kipofu tu duniani. Unaangalia huko. Yanga kwa hela yao ambao wameingia, wamepigwa na wameingia hasara. Afueni ni watu hao Joyce na Aziza. Angalia nuru. Binadamu anaangaliwa nuru, yani huyu kweli kaamka huyu. Huyu ndio anaamka. Huyu kavurugwa. Huyu alikuwa analia. Huyu alikuwa alia. Mwangalie sura yake. Yule mtu unamsema wewe. Alikuwa anauza vinywaji. Haya vinywaji, vinywaji huko duniani.
Na mtazamaji wetu, leo ni siku nyingine tena tunakuletea exclusive nyingine tena, na leo tupo na ndugu yetu Issa Azam. Issa Azam, mambo vipi kaka?
Kwa majina kabisa naitwa Issa Azam Mnyama. Hii Issa Azam ni mambo ya biashara. Mimi ni brand ambassador wa Azam pale Mama Gumena Sim Center ni brand ambassador wa Azam. Hii Issa Azam ni brand, lakini Issa Azam Mnyama kijana ambaye niko kwenye vita kubwa ya michezo, ya muziki, vitu vingi sana. Kwa hiyo lazima uelewe kwanza kwamba tuko kwenye vita na kazi inaendelea. Naam, kazi inaendelea.
Kwanza poleni kwa msimu uliomalizika kwa watani zenu kuweza kuwachukua kombe la ligi kuu NBC, lakini pia FA, makombe ambayo msimu uliopita nyinyi mlikuwa mnayatetea.
Hakuna cha pole hapo. Pole tu hapo wenyewe. Makombe yao yote matatu tukiwapa kiatu cha Sakho tunadai na change. Makombe yao yote kuanzia ule ushindi waliochukua ambao wangao FA, kombe la ligi, tukiwapa kiatu cha Sakho tunawadai change. Hatari.
Goli la Sakho lile tuzo yake ndio imefanya mwanze kunenepa, maana mlikonda Issa.
Unaambiwa goli la Sakho ni zaidi ya Royal Tour. Wenzetu walitoa mdhamini wakati ya Royal Tour hapa, sio kwa nia mbaya, lakini haikwenda. Basi waliokodi ile la ushindi ndani ya stika zao wakati ya Royal Tour, lakini haikwenda. Simba wamekwenda kuchukua kiatu. Yule Sadio Mane amekaa hivi anatabasamu, anaitwa Sakho, anasimama. Sadio Mane anaenda kumbusu Sakho. Barbara CEO wa Simba ametulia tu anatabasamu, hakuinuka. Angekuwa ndugu yetu Haji pale kwa anaita ule mambo ya shobo, angeenda huko, lakini tulia.
Tulia tuli kama maji ya mtungi.
Kazi anayoifanya anaijua, malengo ndo haya. Na Barbara mambo haya hajaanza leo, anajua sasa anafanya kitu gani kwa ajili ya nani, na anafanya kwa ajili ya wana Simba. Barbara kachafuliwa sana na Haji. Haji kamchafua sana Barbara, sana, hadi mimi ikafikia hatua kwamba kuacha kubrand Azam na kushangilia timu ya Azam, nirudi nyumbani kumpa nguvu Barbara, sababu ni mtoto wa kike. Mwanamke shea aachi mwenyewe, lazima apewe nguvu.
Lakini wanasema kuwa lile goli alofunga Sakho, lakini hata Mayele alifunga hapa. Ila Mayele wanasema ni bora zaidi.
Nisikilize vizuri, lile goli la Sakho anafunga kipofu tu duniani. Unaangalia huko. Alafu akauliza Sadio Mane alimzuia Barbara na Sakho asiondoke. Wakahoji, ebane, huyu alomwaga maji ni nani? Anaitwa Shomari Kapombe.
Mtoto wa Kiluguru wa Mwishe
Acha. Alafu pembeni kuna mtu anaitwa Shabalala. Alafu sababu kuna Msambaa, ongosi mgosi wa kijanja. Kaida Michael Mbaga huyo. Hatari. Yaani sasa hivi Simba hamna haja ya kipa. Yaani Aisha Tabu Aisha ka nani kule golini, agiza juisi enjoy.
na gazeti.
No. Kuna timu ya kusumbua hapa sisi. Tumemtia mtu sita Misri. Nchi ambayo wamepita manabii, nchi ambayo walikuwa na Nabii Musa hapo. Misri, nchi takatifu, mtu kala sita.
Wanasema wale walikuwa wauza tende tu, wafanya biashara tende.
Babu ni Sudazeni. Kwani watu wana miguu mingapi?
Sio wachezaji, walikuwa wauza tende.
Wana miguu mingapi?
Miwili.
Na sisi bao ngapi?
Miwili. Sita.
Hatari. Roho mbaya hiyo, ambia hata roho mbaya. Roho mbaya sio nzuri. Simba hii sasa hivi. Ndio maana sasa hivi imekuwa skendo nyingi kunichafua mimi ili nipoe Simba Day. Hatupoi.
Nasikia kelele huko wana nasema kwani vipi? Mnyama amefanya yake. Mnyama amefanya yake. Nasema ni siku ya wananchi na nene gani? Makofi mawili kwa Simba yake. Piga makofi kama unaipenda. Piga makofi, makofi, makofi. Acha wewe. Simba raha jamani, Simba.
Lakini wanasema kuwa ile tuzo ya Sakho mmejichonjea kidogo, maana ofa, Babra amesema kuna ofa nyingi zimekuja kwa ajili ya Sakho, anaweza akaondoka. Nyinyi mashabiki mmelipokeaje?
Kazi ya Simba ni biashara. Na kile kiatu amechukua watu wawili. Kachukua kijana wetu wa Kitanzania anaitwa Mbwana Samatta akiwa Mazembe. Ni zao la Simba. Amechukua Sakho, ni zao la Simba. Na ndio maana wakati pale anatangaza JJ Okocha alitangaza Simba, yani alitoa huko Simba, yani unajua mambo ya lugha tena, Simba, yani alitoa humu JJ Okocha Simba, yani alivuta.
Ni raha tu.
Alafu baadaye wakati Sakho anaelezea kuhusu Simba, mwanadada yule wa pale wa CAF, yule host wa CAF aliogopa.
Ni hosti
Kuna Simba, akaambiwa usiogope, kuna timu hii, timu iko Tanzania inaitwa Simba.
timu mbabe wa Arabu.
Hey, nimemtia mtu hapa. Timu ya Aziz Ki nimemtia miguu mitatu hapa. Na ndio imenipa kiatu mimi. Aziz Ki anashangaa.
Lakini yeye alikufunga tatu na penalty mbili walikosa.
Amenifunga wapi?
Wao kule.
Kaitwa wapi sasa?
Si yupo Yanga Aziz Ki, mnakutana naye tarehe 13.
Kaitwa. Kachukua nini? CAF. Goli la Sakho limepostiwa mara 2374.
Ni nini?
CAF akaunti yake.
2000?
Pale 374, oh, wanaposti tu, wanarudi. Magoli yote pale. Sadio Mane anamwangalia pale, anamwangalia Sakho na lile bao, akasema ili bao kafunga nani? Ili bao ni timu gani? Anaelezewa sasa kwamba Simba ni timu kubwa na klabu kubwa, lakini Simba akasema katika magoli ambayo mnashindana nao yote ni mbali, ambayo magoli haya ni sawa sawa na ya Makonde kwa Simba. Kwa Simba ina mazao ambayo makubwa. Simba inauza, inaleta watu. Kwenye usajili wa Simba niwapongeze sana viongozi wa Simba. Nimpongeze sana Mo, tajiri Mo, kwa sababu Sadio Mane mpaka kuomba kuja Simba sio bure. Alimbusu Sakho, akamwambia Sakho, nakuomba kama kuna uwezekano nije Simba.
Mane aje Simba.
Kaangalia pale kati Cristiano Ronaldo na Mo, nani mwenye hela? Mo kumbe ana hela. Angalia, ingia Google hapo. Andika hapo Google, andika Cristiano Ronaldo na Mo Dewji. Nani anampunga? Mo ana hela. Sisi kuwa Simba Sheikh. Usione hivi ndugu yangu.
Nyinyi matajiri.
Kuanzia pumzi inalipiwa. Tukiongea hapa tunalipa.
Issa,
Simba hatari.
tukiangalia mpaka sasa hivi Simba imefanya usajili wa wachezaji 6, ikiwemo wachezaji wawili tu wa ndani, Habib Kiombo pamoja na Kapama, lakini pia kuna Akpani kutoka nje, Moses Phiri, kuna Ouattara pamoja na Okrah. Vipi usajili uliofanyika unauonaje, na mchezaji gani zaidi aliyokuvutia katika usajili huu?
Hivi Ouattara ni nani? Si Mkuria huyo?
Mohamed Ouattara kutoka Ivory Coast.
Hao kina Ouattara ni Wakuria hao. Kwa Wakuria tu hao. Hao hatari hao. Simba imesajili kutokana na malengo ya timu na sio uchaguzi. Uchaguzi wa Simba itaanza kwa utaratibu, lazima udili wilaya, mkoa, tawi, sawa? Alafu uje na lazima sasa ujue kabisa kwamba Simba haikurupuki. Haisajili kwa ajili ya uchaguzi wa katoo.
Lakini hata msimu uliopita usajili mliofanya ni wa hivi hivi kimya kimya, lakini hamjafanya vizuri.
Ndio maana tumechukua kiatu cha Sakho na makombe ya Yanga yote ya maka yote tunawapa na chenji. Kama wabisho waseme tuna kiatu cha dhahabu. Soma chuma chuma ya seremala keko.
Machuma yako wapi?
Sasa kombe linakuwa na miti minne. Wewe umesikia wapi? Wewe si mtu wa michezo, wewe umesikia wapi? Kombe unashika hapa tu. Sio hapa hapa haya. Hilo kombe ndugu yangu si Brenda kaka hilo. Kwa hiyo kombe la Simba kiatu chao ni zaidi ya makombe yote.
Sisi makombe, sisi makombe, ukiwapa kile kiatu, maana hichi kiatu cha Simba hichi hapa cha Sakho. Haya, tupeni change. Kwa hiyo Sakho ametuheshimisha wana Simba. Goli la Simba ni zaidi ya roho tua. Ushindi wa Simba. Mama Samia akapiga simu kimya kimya. Babra ongera, upo kwenye vita, pambana. Wewe mtoto wa kike, pambana. Na kweli Babra mpaka mwili unaisha kwa ajili ya Simba. Kachafuliwa we, kachafuliwa we, kachafuliwa.
Yuko Misri sasa hivi.
Yuko Misri. Ili usafiri. Nakupa sheria za kusafiri sasa. Wengine hawajui kwa maana kusafiri. Sheikh, kusafiri ni hela. Kusafiri ni utajiri. Kusafiri kwanza nchi ikuamini. Kusafiri nchi ile nayo ikukubali. Una akili timamu? Kwanza kabisa lazima uende Mnazi Mmoja kupata chanjo, upate ile kadi ya njano. Na hapo watu ambao hawaja kusafiri, cha kwanza kabisa. Alafu cha pili, kwanza lazima uwasiliane na nchi ya kule upate mwaliko. Alafu cha tatu kabisa uende ubalozini ukaombe appointment ya kukutana na watu wa ubalozini pale, naenda nchi yenu mtanikubalia. Nchi ile sasa pale wanakuhoji sasa pale ubalozini hapa Tanzania ya nchi yao. Je, unaenda? Baada ya hapo sasa ndio upewe sasa visa. Baada ya visa ukate tiketi. Tiketi ya Simba shehe moja Misri shehe hatari. Hoteli waliofikia Simba hatari. Yanga wametia kule booking, wanadaiwa Uturuki. Wana hela imekata, pesa yote imesha kwa Aziz Ki. Mimi nawaambia Yanga leo, maneno yangu watakumbuka, wamepigwa.
Pigwe vipi, hela imeisha vipi wakati GSM taifa kubwa?
Nitajie wachezaji wa Yanga waliowasajili watano tu.
Gael Bigirimana kutoka Newcastle. Kuna Aziz Ki. Kuna Kambole.
Hawa watano.
Bernard Morrison mchezaji wenu.
Watano.
Na Lomalisa. Joyce Lomalisa.
Mimi nakusaidia, maneno yangu watakumbuka. Yanga kwa hela yao ambao wameingia, wamepigwa na wameingia hasara. Afueni ni watu hao Joyce na Aziza. Au umefaulu. Joyce na Aziza au umefaulu.
Gael Bigirimana kutoka Newcastle.
Kidogo. Sasa anauza nani? Vinywaji. Hoja hujaona.
Mimi sijaona.
Hoja tu akili wewe. Kauza vinywaji yule. Angalia nuru. Binadamu anaangaliwa nuru, yani huyu kweli kaamka huyu. Huyu ndio anaamka. Huyu kavurugwa. Huyu alikuwa analia. Huyu alikuwa ali. Mwangalie sura yake. Yule mtu unamsema wewe. Alikuwa anauza vinywaji. Haya vinywaji, vinywaji huko duniani.
Sasa kwako Issa Azam,
Nitajie yani yule Girimana na ndugu yetu alikuwa kwetu, wote wale hawana mawakala. Ni washikaji ambao wa maskani.
nani?
Ndani nakupa hizo.
Nani?
Na sio watu wa maskani. Wanakupigia simu tu njoo nichukue. Yule banda, yule Sakho Kapombe. Wote milioni ya media. Alafu kuna watu ambao free size. Alafu kuna tall. Simba kuna hatari sasa hivi.
Kina Otara, kina Inonga, kina Kennedy Juma,
Usiwataje wachawi Yanga watakuja kutuua.
kina Victor Akpan.
Acha, acha. Mimi nilikuwa nakaa hivi jana naongea na Ahmed Ally, ananitajia list ya Simba. Wewe mwenyewe ukiwa ni kocha unapagawa. Aanze nani na nani abaki nje.
Na bado kuna wachezaji wawili wanasema.
Ndio tatizo hilo.
Kwa mtaanza kunenepa tena.
Kwa Makonde unasemaje? Chihambi hambi chikabi na mpindo. Somo jidekedele. Yaani jiachie. Chihambi hambi maana kipya. Chihambi hambi chikabi na mpingo, yani jidekedele. Yanko ya jidekedele, Simba yanko ya jidekedele. Jidekedele.
Na iliyopotea msimu uliopita inarudi tena.
Silaha bado ipo. Silaha ipotea wapi? Silaha haijapotea sisi. Ndio maana tulimpiga mtu hapo. Wakaangalia kafu, watu wakubwa sana. Hatuachi hivi hivi. Kiatu cha dhahabu. Kiatu cha dhahabu kile ukikiuza unanunua Yanga yote ile. Hadi mashabiki wake.
Issa Azam, kuelekea siku ya Simba Day tarehe 8 mwezi wa 8, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Wacha TV tukutane uwanjani. Sio TV ya nini tena? 8 8
Katika kuamsha ili wewe umejitolea kufanya nini amsha tarehe 8 mwezi
8 8 8. Acha TV tukutane uwanjani. 8 8. Afu unavaje rangi ya ovyo ovyo? Rangi ya love.
na tarehe 13?
Love.
Maana umesema tarehe 13 atakuaibisha.
Eh?
Tarehe 13 atakuaibisha kwenye ngao.
Tarehe 13 hawaamini macho yao. Hawaamini macho yao, pumzi ya moto inawahusu.
Kipi kinachokufanya ujiamini hivyo?
Kwanza na wachezaji medium na free size na XL. Nyuma huko watu wamaliza. Afu watu sasa. Nonga! Kapombe. Sasa wataamua wenyewe. Aanze Okra au Fili pale mbele.
Au Manzoki?
Mpira unautia kofi. Afu unapita huko. Hivyo wabeki gani?
Mungu pia Aziz Ki kweli?
Beki wao yani. Beki wa Yanga ambaye wakumzia Fili.
Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job.
Umesikia ndondo ile? Sio ndondo kaka ile. Tuko serious. Sio ndondo ile kaka. Tunaanzia pale sisi. Weka tuweke. Weka tuweke, tunaanzia pale. Hatuachi kabisa sisi. Hatuachi. Msimu wetu tunawataja sisi. Hatuachi. Ile hatari kaka, tunaanzia pale.
Issa, kitu ambacho unatamani kuzungumza na mashabiki wa Simba ambacho mimi sijakuuliza ni kipi tukiwa tunamalizia?
Kwanza ukiwa Simba, tembea kifua mbele. Kiatu cha Sakho unakitoa popote na unaomba na change. Hey, jamani mimi nimekuja hapa nataka nipange chumba. Sina hela ila mimi ni mtu wa Simba. Nitateni nani kiatu cha Sakho? Nitawekea bondi afu mnipe change. Afu nikiama nachukua kiatu changu. Sasa wewe kiatu wewe.
Na ukiwa na kiu unaenda dukani unachukua soda.
Ulipi?
Unapa goli.
Dukani ni picha tu. Mimi ni Simba, huyu ni Sakho.
Unapewa soda.
Unapewa soda.
Baridi.
Simba hii. Jamani Simba tamu jamani. Yaani usikie nasikia kelele huko wanalia. Nasema majirani kwani vipi? Nyama amefanya yake.
Kila Azamu yako ya zamani imefanya usajili wa kutisha.
Mwaka gani Azamu hajasajili?
Lakini huu mwaka huu.
Mwaka gani Azamu hajasajili? Ile ice cream kaka. Friji hamna inayuka. Mambo ya ice cream hapo.
Shukrani sana.
Kaka mambo ya ice cream unazungumzia hapo. Wale miaka yote wanasajili wale. Wana kila wale wana kila kitu.
Lakini mwaka huu wa kutisha.
Wale wana kila kitu vya kwao. Uwanja su nini ma TV na nini. Lakini mwaka huu watajua sisi ndio Simba. Na Simba ilikuwa ligi ya ndani kidogo inalegeza. Pumzi ya moto klabu bingwa. Sasa pumzi ya moto inaanzia nyumbani. Ukitia mguu kuna dozen. Brother.
Imeanzia kwenye pre-season.
Misri. Misri. Yanga wako hapa rafiki yangu wanachanja 400 nauli. Pesha na sisi kaka. Kwa Mama Samia tena msaada, mama kapunguza nauli unachanja. Wako hapa kibada si wapi hapa? Pesha sisi kaka. Sisi.
Nasema muda umewabana ndio maana hawajaamua kwenda huko. Walitaka kambi yao ikafanyika Uturuki.
Muda dola.
Muda uliwabana. Dola wanazo. Dola wanazo.
Lazima kwanza uende benki ukatoe shilingi alafu ukachange dola. Lakini hapa uchache dola kaka, unachaja tu 400. Kigamboni. Hawana shughuli kaka. Shughuli hawana. Wako hapa kaka. Wana akili wale. Unachanja tu.
Shukrani sana.
Kadi yako wewe unataka kubuku unachanja hapo au unapita zako hapo. Kigamboni huyo kwaona Yanga. Simba hujaona wewe. Simba akitua hapa kwanza.
Shukrani sana.
Wakitua Simba hapo. Wa moto. Ndio uko gym tunaambiwa huyo Okra huyo ana balaa.
Utawaka tarehe 8.
Huyo Okra hapo Okra si medium huyu. Sasa akipiga pasi ai. Kapombe.
Msimu ujao kama kawaida. Tuzo zitakuja tena za kimataifa.
Kuna mtu mmoja ndio muasisi wa timu, Captain John Bocco.
Hiyo ni Boko Adebayo.
Alinipigia simu akaniambia, Issa, gari ishawaka. Kwa nini? Akawa amenikatia simu.
Lini hiyo?
Basi juzi Issa, gari ishawaka.
Lini hiyo?
Gari ishawaka. Kwa nini? Amenikatia simu. John Raphael Bocco again.
Again, na sio mwingine ni cross ya Okrah, kama anageuka ameangalia pembeni.
Pamoja sana.
Bwana, love sana, shukuru sana bana. Kama wewe unashabikia timu yoyote, nakushauri tu, kuna pressure, mgonjwa wa moyo, shabikia Simba ili upone nafsi yako ya burudani. Magonjwa huletwa na mishituko ya timu hizi. Ndio Simba sasa hivi, usajili mkubwa wa akili ulioenda shule. One love sana, sio Barbara, tajiri Mo, tajiri namba 1, benchi la ufundi lote la Simba. Bana, mmetisha kinoma noma. Hatari!
Mimi timu yangu kuku mboga mbaya.
Najua una furaha.